Sema Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Baba, Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, usitupite mchana huu wa leo. Unapowatembelea wengine wote, Baba, usiache kutugusa na sisi. Tunakuomba utupe kuifurahia sheria yako katika utu wetu wa ndani. Tunaomba uyafumbue macho yetu ili tupate kuyaona maajabu yatokayo katika sheria yako, e Bwana. Mungu mtakatifu, ondoa upofu uliowekwa katika macho yetu, e Bwana, ya rohoni, katika fikra zetu, e Bwana mabwana. Mungu, tupate kuelewa kile ambacho wewe unatusemesha. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi ni Jumapili ya kipekee ambayo Bwana ametupa. Tunaendelea na somo ambalo tulianza nalo wiki iliyopita, na leo ni sehemu ya pili, somo lenye kichwa kinachosema jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na tulishazungumza kitu cha kwanza, tuko kwenye kitu cha pili ambacho ni ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo tulizungumza sehemu ya kwanza Jumapili iliyopita, na leo tunamalizia sehemu ya mwisho ambapo Jumapili ya kesho tutakuwa tunakwenda kwenye mikono imwagayo damu. Sasa maandiko yetu tunayoyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 16, Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka ule wa 19. Biblia inasema namna hii: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naandaa somo hili nilikuwa najiangalia mimi kama mzazi ninapozungumza mara ya nyingine na watoto wangu, kuwaeleza vitu ambavyo mimi navichukia, vitu ambavyo nisingependa wao wavifuate. Nilikuwa naona ile shauku niliyokuwa nayo kama mzazi kwamba mtoto achukie kitu ambacho mimi nakichukia, aone kama mimi ninavyoona. Sasa na hii ndio imekuwa dhamira ya Roho Mtakatifu kwenye mfululizo wa masomo haya mpaka tutakapomaliza lile jambo la saba. Dhamira ya Roho Mtakatifu imekuwa ni kutueleza kwanza yale mambo ambayo Mungu anayachukia, ili anachokichukia Mungu na sisi tuweze kukichukia. Lakini dhamira ya pili imekuwa ni kututengenezea utayari wa sisi kuchukia na kukataa yale mambo ambayo Mungu hayapendi. Mungu hayapendi. Kwa hiyo unaweza ukamuona hata Yesu kwenye ile Yohana 18:37 Anasema mimi nalizaliwa kwa sababu ya haya, na kwa sababu ya haya nalikuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli. Kwa nini aishuhudie kweli? Maana yake anasema kwamba amekuja kuondoa uongo. Amekuja kuondoa uongo. Amekuja kuishuhudia kweli. Kwa nini aishuhudie kweli? Maana yake ulimwenguni kumejaa uongo. Na nilikwambia Mungu anachukia uongo, anachukia ulimi wa uongo, kwa sababu uongo sio asili yake. Mungu hachukii ulimi, lakini anachukia ulimi wa uongo. Ndio maana kwenye ile Yeremia 10:10 anasema bali Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Yeye ndiye Mungu aliye hai. Yeye ni mfalme. Kwa hiyo kama amekuja kuishuhudia kweli, maana yake amekuja kuondoa uongo, kwa sababu kweli ya Mungu ndiyo inayotuongoza, kweli ya Mungu ndiyo inayotufundisha, kweli ya Mungu ndiyo inayotutakasa, kweli ya Mungu ndiyo inayotuweka huru. Hakuna kweli ya Mungu hatujatakasika. Hakuna kweli ya Mungu hatujafunguliwa. Hakuna kweli ya Mungu hatujaongozwa kwenye njia za haki. Ndugu zangu, tunaishi katika kipindi ambacho cha hatari mno, ambacho watu wanadhani hawawezi kuishi bila uongo. Watu wanadhani hawawezi kuishi bila uongo. Wanadhani hawawezi kufanikiwa bila uongo. Wanadhani hawawezi kuhubiri mpaka wafanye uongo uongo. Mafanikio kwenye kuhubiri mpaka waingize madanganyo madanganyo. Ukitaka kuoa lazima udanganye. Ukitaka kuolewa lazima udanganye. Yaani tunaishi kwenye nyakati za hatari ambazo watu hatuoni kwamba tunaweza kufanya kitu kwa kweli isipokuwa mpaka tudanganye. Kwa hiyo tumefunikwa na wimbi la uongo na udanganyifu. Ndoa zinaendeshwa kwa uongo na udanganyifu, huduma kwa uongo na udanganyifu, maisha kwa uongo na udanganyifu. Lakini Mungu anatuambia yeye anachukia ulimi wa uongo. Na nilikwambia uongo na udanganyifu ni mtu na dada yake. Na Biblia iko wazi kabisa kwenye Mithali sura ya 28 mstari wa 13 kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Sio kuungama tu, kuungama na kuziacha. Mungu anataka sio tutubie tu hali yetu ya vinywa vyetu kuwa na uongo. Anataka tuache uongo, tuache hali ya madanganyo. Ndiyo maana kwenye, naingia ndani sasa, ndio maana kwenye Yeremia, kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 mpaka wa 31. Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 mpaka wa 31 anasema, jambo la ajabu jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Sikia hayo mambo. Anasema jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea. By then ilikuwa kwenye taifa la Israel. Sasa anaongea na sisi. Horrible and shocking thing has happened in the land. Ebu kaa kwenye viatu vya Mungu uone Mungu anavyosema kwamba jambo la kuchukiza na la ajabu, msisitizo alionao anavyosema limetokea katika nchi, la kuchukiza na la ajabu. Kwa nini la kuchukiza? Kwa nini la ajabu? Anasema manabii wanatabiri kwa uongo. Watu waliotegemewa wailete sheria ya Bwana, watu waliotegemewa Sheria ya Bwana, wanatabiri uongo. Alafu makuhani, wachungaji, sisi tunaongoza kwa msaada wa huo unabii au utabiri wa uongo, ndio unaotuongoza. Alafu unasema watu wangu wanaona sawa tu, watu wangu wanapenda mambo yao hivyo. Maana yake wao ndio nimewapa dhamana, lakini ni kama vile hawaoni ubaya, hawaoni tatizo, hawaoni madhara ya uongo, hawaoni. Watu wangu hawaoni, wamechukulia poa, wanaona ni kawaida. Ndio maana kanisani ni uongo, wachungaji waongo sisi, waumini waongo, manabii waongo. Mungu anasema jambo la ajabu na kuchukiza limetokea katika nchi. Sisi tunaona ni la kawaida, Mungu kwake anasema a. Makuhani wanatabiri uongo. Ukiangalia ile Yeremia sura ya 2 mstari wa 8, manake hawa makuhani walikuwa ni hawa manabii walikuwa ni wa Mungu, lakini walikuwa wanatoa unabii wakihusisha miungu mingine ya bahari. Walikuwa hawatoi unabii kutoka kwa Mungu aliye hai. Soma sura ya 2 mstari wa 8. Walikuwa ni manabii wa Mungu aliye hai, lakini wanaotoa unabii wa uongo, wakitoa habari za miungu mingine. Kwa hiyo anayeweza kukutolea mambo ya unabii wa uongo wakati mwingine sio hata nabii anayekuja akakwambia mimi ni nabii wa uongo au mimi ni mchungaji wa uongo. Ni hawa hawa wa kweli na hawa hawa wa kweli, lakini wamekengeuka au tumekengeuka. Badala ya kutoa neno la Mungu la kweli, Mungu anasema tunasema uongo. Moja kati ya uongo waliokuwa wanausema ni kuna kutoa unabii kwa jina la Baali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo walikuwa wanawatoa watu kwa Mungu, wanawaelekeza kwa miungu mingine. Ndio maana unaona leo sio ajabu Mkristo anayejiita ameokoka kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kama ingehubiriwa injili ya kweli, huyo Mkristo anapata wapi ujasiri wa kwenda kwa mganga wa kienyeji? Ni kwa sababu haijui kweli. Ni kwa sababu hakuna kweli ya Mungu, kwa sababu sisi hatujafanya kazi yetu inayotakiwa. Ndiyo maana mtu ana ujasiri wote, akija anainua mikono namna hii, akitoka anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anakwenda kuabudu miungu mingine. Ametoa wapi ujasiri wa namna hii? Lakini Biblia inasema makuhani hawakumtafuta Bwana, hawakumtafuta Bwana, hawakuwa wanakwenda kwenye maombi, hawakuwa wanamuuliza Bwana, hawakuwa wao walichukua unabii wa manabii ndio wakawa wanatawala kwa huo. Ukiangalia hiyo hiyo Yeremia 2:8 mpaka 11 pale 13, uongo wa manabii uliwafunika mpaka makuhani na wachungaji. Kwa sababu hiyo wachungaji wakajikuta wamejaa uasi, wamejaa uasi. Kilichotokea ni nini? Sura ya 6 Yeremia mstari wa 13 mpaka wa 14. Sura ya 6 Yeremia anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao ni watamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya uongo na udanganyifu. Tamaa imeshika aliye mdogo mpaka aliye mkubwa, na manabii na wachungaji wote ni wadanganyifu. Alafu anasema ukiangalia kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 7 anasema, kwa maana ya pasa midomo au ulimi wa kuhani uhifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria ya Bwana kwenye kinywa cha kuhani, kwa sababu kuhani ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Lakini watu hawaipati hiyo sheria ya Bwana, hawapati maarifa kwenye vinywa vya makuhani. Kwa nini? Mambo yashaharibika, ni ndimi za uongo, ndimi za uongo. Lakini jambo la tatu anasema, watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Wameridhika, hawachukii uongo, Kwa ule uongo kwao ndio umekuwa kama kweli. Unajua ukikizoelea kitu, ukizoea uongo mpaka unaona kama uongo ndio tabia ya kweli, ndio tabia. Kwa hiyo huoni tena vibaya. Huoni vibaya. Hawajishughulishi kutubu, hawajishughulishi kumuomba Mungu awainulie watumishi wa kweli. Hakuna, kwa sababu uongo umewafunika, ndimi za uongo. Anauliza swali, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anataka tutazame mwisho wa uongo, kwamba tutafanyaje? Maana anasema ulimi wa uongo ni wa kitambo tu, hauna muda mrefu. Anasema mtafanya nini? Maana yake iko hukumu kwa ajili ya kila ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alipokuja Yesu alikuta jamii imetawaliwa na roho ya uongo kwa sehemu kubwa sana. Ndio maana anasema alizaliwa kwa ajili ya haya, alikuja ulimwenguni aishuhudie kweli. Na kwa sababu maadili yalikuwa yameharibika, fungua pamoja na mimi Mathayo sura ile ya 5. Hii ni mstari muhimu sana. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 33, mstari wa 33 mpaka ule wa 37. Kwa sababu jamii ilikuwa sasa imeharibika, ili kuonyesha uaminifu walitengeneza viapo. Walitengeneza viapo. Kwa hiyo mtu anaapa, aidha ataapa kwa mji wa Yerusalemu, au ataapa kwa kutumia kichwa chake, au ataapa kwa kutumia nini? Kwa kutumia mbingu. Ili kiapo kithibitishe kwamba yeye ni mwaminifu. Tuko pamoja? Naomba nisikupoteze hapo. Kwa hiyo makuhani, wachungaji na wao walikuwa wanafanya nini? Wanakula viapo, kwa sababu unapokula kiapo maana yake unathibitisha kwamba wewe sio wa kuaminiwa. Ndio maana unakula kiapo. Sijui kama unanielewa. Yaani hata viapo vya ndoa, unaposema viapo vya ndoa, yaani unapokula kiapo maana yake mwenzako anakuambia hivi, mimi sikuamini wewe. Kama utakuwa pamoja na mimi katika raha, unaweza ukaniacha wewe kwenye raha. Ukishaanza kuwa na mshahara mkubwa, mambo utaniacha, naomba unithibitishie kwa kiapo. Ndio unasema katika raha, sijui na katika nini. Unamwambia Bwana, mimi nitakuwa na wewe. Au la, katika ugonjwa anakwambia mimi sikuamini wewe, nikiumwa miezi 6 tu wewe unaweza ukanikimbia ukatafuta mke mwingine au mume mwingine. Sasa kwa sababu sikuamini, naomba unithibitishie kwa kiapo. Ndio unasema katika ugonjwa na katika nini, nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe huaminiki. Ndio maana unakula kiapo. Sasa hawa jamaa hawa walikuwa wanakula kiapo, lakini bado walikuwa wanachomoa. Wakiona wamebanwa sana wanasema hivi, kwanza Mungu hajahusika kwenye hiki kiapo, mimi niliapa kwa mbingu tu, niliapa sijui kwa mji. Sasa Yesu ndio anakuja sasa, nisikilize kwa makini. Anawaambia hivi, mstari wa 33 mpaka wa 37, anasema hivi, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu, napenda huo mstari, shika hayo maneno sana, mstari wa 37, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliliona tatizo la kwamba watu hawatimizi nyapo zao, wana ulimi wa uongo. Anakula kiapo lakini ni cha uongo. Anakula kiapo lakini ni cha uongo, haendi kutimiza.
Kula kiapo leo kama waziri, kesho anatuibia pesa au kesho anafanya vitu vingine tofauti. Ndio maana imekuwa hata sio ajabu sijui wabunge, mawaziri wanaapa tu wanaapa tu wanaapa. Na ndio maana mkubwa wao anayewaapisha akiona wamekiuka viapo anaweza akawashtaki, anaweza akawashughulikia kwa sababu wamekwenda kinyume na nini? Na viapo vyao. Na viapo vyao. Sasa Yesu anawaambia hawa kwamba mmesikia watu wa kale walivyosema, usiape uongo, ila mtimizie Mungu nyapo zako. Maana yake unapoapa unamshirikisha Mungu kwamba Mungu uwe shahidi wangu kwamba mimi nitakuwa mwaminifu katika serikali hii ninayoitumikia. Ndio maana unashika Biblia namna hii. Mimi nitakuwa mwaminifu katika ndoa yangu, katika utumishi wangu. Unakula kiapo, unamuita Mungu awe shahidi wako. Sasa Yesu anaposema mmesikia watu wa kale, watu wa kale kina nani? Anarifaa kwenye Walawi walivyoambiwa. Ukisoma Walawi 19 mstari ule wa 12, waliambiwa msiape uongo kwa sababu mnalitia unajisi jina la Bwana. Kwa sababu unapokula kiapo maana yake unamuita Mungu ashuhudie, awe shahidi yako, alafu kesho unavunja. Ndio maana I wish tungepewa nafasi ili kila wanayoteuliwa kwenye siasa tuwapitishe kwenye hili somo. Sio swala la kuapa tu kwamba mimi sina umtimizie Mungu kiapo chako kama waziri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio unamtimizia rais kiapo chako, hapana. Unamtimizia Mungu kiapo chako kama mbunge kwa Watanzania kwamba utaitendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba utaitendea haki wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba utailinda katiba. Unamtimizia Mungu nyapo zako, na ndio maana unashika Biblia takatifu. Na sehemu nyingine anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Inafanana tu na hiyo kwamba usiape kwa uongo. Sasa mstari wa 34 ndipo ambapo nilikuwa nakuja, anasema lakini mimi, huyo Yesu mliambiwa watu wa kale walisema, lakini mimi, Yesu huyo anasema nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa sababu ukiapa kwa mbingu, anasema mbingu ndipo mahali pake ambapo Mungu ameweka kiti chake, ndio Mungu mwenyewe sehemu yake hiyo. Kwa hiyo ukiapa kwa mbingu umemhusisha Mungu katika kiapo chako. Ukiapa kwa mji wa Yerusalemu, ni mji wake mtakatifu, umemhusisha Mungu. Ukiapa kwa kichwa chako umemhusisha Mungu, kwa sababu wewe huwezi kugeuza unywele wako mweusi ukawa mweupe, haiwezekani. Mzee Denyeka, hizo nyeupe nyeupe wewe ndio uligeuza hizo? Hakuna. Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimekaa tu naona kuna nyeupe nyeupe zinaanza huko, sijui zimekuwa, lakini ni yeye. Kwa hiyo usiape kwa kichwa chako, kwa sababu huna, yani ukiapa unamuhusisha Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuwa mkweli, huwezi kumhusisha Mungu kwenye mambo ya uongo uongo. Sasa anasema kama nilivyokuambia, unajua kwamba kiapo au mtu anapoapa maana yake anamuhusisha Mungu kuwa shuhuda, kuwa shahidi kwamba anachokisema ni kweli, anachokisema atakiishi. Unapoapa kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba wewe umekula kiapo kama nilivyokuambia kwamba huaminiki. Kwa hiyo unamtaka Mungu afanye nini? Athibitishe uaminifu wako. Sasa Yesu anaposema anasema hivi kwamba usiape, maana yake nini? Anachowaambia ni hivi, kweli yenu iwe kweli na ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yaani ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yatakayozidi hapo yanatoka kwa yule muovu. Anachowaambia ni hivi, kwa sababu hawa watu hawana kweli. Kwa hiyo hawawezi wakasema ndiyo yao ikawa ndiyo. Hawawezi, yani hawaaminiki. Anachowaambia ni hivi kwamba mimi Yesu ndiyo kweli. Kwa hiyo ili muweze kusema maneno ya kweli lazima mimi niwe ndani yenu.
Mimi nikiwa ndani yenu, utakachosema umesema. Huhitaji tena kusapoti unachosema kwa kutumia sijui kitu kingine chochote au kiapo. Hapana, kwa sababu utakachosema kitakuwa kweli, tena kweli tupu na si vinginevyo. Kwa nini? Kwa sababu kweli yenyewe iko ndani yako. Glory be to God. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Ngoja nirudie tena. Hapa ni mahali makini sana. Yesu anapowaambia kwamba ndiyo yenu iwe ndiyo, maana yake anapambana na ulimi wa uongo. Kwa sababu mtu anaweza akakwambia ndio, kumbe amemaanisha sio. Anaweza akakwambia sio, kumbe amemaanisha ndio. Ni uongo uongo. Yesu anawaambia hamuhitaji kuthibitisha kweli yenu kwa viapo. Mnachohitaji ni mimi kuingia mioyoni mwenu, kwa sababu mimi Yesu ndiyo kweli. Kama wewe Yesu yuko ndani yako na Yesu ndiyo kweli, huo uongo unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Ndio maana anasema mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Wewe ni mwanamke umeokoka vizuri kabisa. Huo uongo uongo kwenye ndoa unatoka wapi? Unatoka kama Yesu ndiyo kweli yuko ndani yako. Anasema msiape kwa mbingu wala msiape kwa vichwa vyenu wala kwa mji wa Yerusalemu. Ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yaani ukisema umesema, imekwisha. Uhitaji kusema kweli tena, hapa panife, sijui haki ya Mungu, sijui na anasema hayo mengine yote yanatoka kwa muovu. Wewe ukisema mimi sijachukua, imeisha, sijachukua. Ukisema nimechukua, imeisha, umechukua. Lakini hapa panife, sijui na nini nini, mbingu ifanye nini, kaburi langu sijui lipasuke, sijui nikifa ni sijui nini, nigeukie huko. Hayo yote yanatoka kwa mume muongo. Wewe ni muongo, una ulimi wa uongo. Ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio, kwa sababu Yesu yuko moyoni mwako. Haleluya kwa mwana kondoo. Huwezi Yesu ukamtia na matakataka hayo, huwezi ukamtia na matakataka hayo. Hivyo viapo vyako anasema msiape kama Yesu yuko ndani yenu, ndio yako ibaki kuwa ndio, watu wakuelewe hivyo, na sio yako ibaki sio. Sio unawaambia watu ndio, kumbe ndani una sio. Wewe una ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una ulimi wa uongo. Leo hii ndugu zangu, walokole sisi hatuaminiki. Mwangalie jirani yako, si mlokole huyo? Huyo unamwangalia huyo, haaminiki. Unaweza ukamwazimisha gari leo, kesho akakwambia mimi hukunipa gari. Sasa na macho makavu namna hii, wewe sema mimi hukunipa gari. Kwanza wapi? Unataka kweli kukuazima gari mpaka tuandikishiane? Kweli tuandikishiane? Wewe sema mimi hukunipa gari. Au la, umempa gari zuri, anarudi kalibonda bonda namna, unaambia bwana, mbona gari umebonda bonda? Anasema labda ulivyonipa ukuangalia. Ulinipa hivyo hivyo. Kweli unataka mpaka nikikupa gari tuanze kuangalia namna hii kwamba sasa huku unaona taa zipo, unaona hapa. Kweli unataka namna hiyo? Kweli unataka namna hiyo? Ndio yako iwe ndio na sio yako sio. Bwana, ulinipa gari nzuri, nimebonda ndugu yako, nisamehe. Kama kukutengenezea nitakutengenezea, kama unanihurumia hivyo. Lakini kumwambia mtu eti ulinipa hivyo hivyo na macho ni makavu kabisa, huyo aliyo moyoni mwako ni nani? Ni Yesu ambaye ni kweli au ni yule baba wa uongo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaogopana katika ufalme wa Mungu. Mtu anakuambia dakika hii hiki, ukirudi baada ya saa moja unaambia ulisema, sema sio mimi, labda ulinisikia vibaya. Unasema what? Anasema ulinisikia vibaya, sio mimi, mimi sikusema namna hiyo. Sasa unataka mpaka tunapoambiana mambo tuwekeane rekodi kweli, turekodi ndio seme sikiliza sasa, si ndio hii kweli tumefikia hapo. Yesu anakataa mambo haya, anasema hapana, anasema hapana, ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, vinginevyo mengine yote hayo yanatoka kwa yule baba wa uongo.
Inasema Zaburi ya 51 mstari wa 6 kwamba Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Kweli iliyo moyoni. Kukiwa na kweli moyoni, ulimi utatamka kweli iliyo moyoni. Lakini kukiwa na uongo moyoni, ulimi utatamka uongo. Petro anamuuliza Anania na Safira, ni kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo? Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, tunatakiwa kuwa makini sana na maneno tunayoyasikia kwa watu, watu wanayotuambia na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Tunatakiwa kuwa nayo makini sana. Usije ukamwangalia mtu kwa nje kavaa suti namna hii, ukasema huyu hawezi kuwa. Uongo hauna adabu. Uongo ni kama dhambi nyingine tu. Mtu anaweza kudanganya na suti yake amevaa, anaweza kudanganya na kola yake kavaa, anaweza kudanganya amevaa ni mrembo mzuri kabisa, lakini ni muongo. Usiangalie urembo wa mtu, wala usiangalie cheo cha mtu, wala usiangalie nafasi ya mtu ukafikiri kwamba huyo. Nakwambia hakuna. Kama unabisha, tutembee hapa kwenye Biblia nikuonyeshe, nikuthibitishie. Kuwa makini na maneno tunayoyasikia kwa watu. Unajua watu wanaongea ongea tu maneno, taasisi ile sijui imefanya nini. Tunasikia sikia. Sio yote yanatoka kwenye ulimi wa kweli. Mengine ni kwenye ulimi wa uongo. Waangalie wale ambao walimnenea Yesu kwa uongo, wakasema kwamba hakufufuka wakati Yesu alifufuka. Ulimi wa uongo, walipewa hela alafu wakasambaza. Walioyasikia yale maneno, Biblia inasema mpaka leo uongo wao unafanya kazi. Kuna watu mpaka leo waliosikia wanaamini kwamba Yesu hakufufuka. Unajua uongo ulivyo na madhara mpaka leo. Lakini waangalie wale makahaba wawili waliokuwa kwa Mfalme Suleiman. Hivi nani angeamini wale wasichana walivyokuwa warembo, wanavyojua kupiga pamba namna hii, alafu eti mtu anakuja mbele ya mfalme macho makavu kabisa, ana uhakika 100% kwamba mtoto wake amekufa na huyu hapa sio mtoto wake. Anasema bila woga, kwa ujasiri wote kwamba huyu ndio mtoto wangu. Amepata wapi ujasiri huyu? Pepo likishakaa kwenye kinywa, ndugu zangu, pepo la uongo, pepo la uongo haliangalii suti yako wala urembo wako, wala urembo wako. Macho makavu kabisa, namwambia mfalme, huyu mtoto ni wangu, mimi ndo nimezaa, huyu wa kwake amekufa. Alipata hapo ujasiri? Mimi nimeogopa sana, nimeogopa mno. Imagine unakuwa na waumini kama hawa wadada hawa, wanavaa vizuri, warembo ukiwaangalia, lakini ndimi zimejaa uongo. Wanaweza wakafanya chochote kanisani, chochote chochote, kwa sababu hawana kweli. Lakini ukiacha maneno tunayoyasikia kwa watu, kuna maneno tunayoambiwa. Unajua maneno ya kuambiwa ni tofauti na yale unayoyasikia. Unayoyasikia yanakuja tu bahati mbaya, lakini kuna yale mtu anakuletea kabisa. Mnaitaka nini? Ubuyu eh? Si ndio ubuyu? Unaletewa kabisa ubuyu. Tena jana tu Mungu alikuwa ananitafakarisha, anasema angalia Wakristo wako wanavyopenda ubuyu, wataweka na vocha ili wapige kabisa. Ilikuwa kwaje? Ilikuwa kwaje? Wanapenda. Lakini asipokuja kanisani hata hahangaiki kuweka vocha kuambia hivi neno la leo lilikuwa linasemaje. Neno hahangaiki, lakini anataka ubuyu huo mwingine. Na kama yeye akiwa nao huo ubuyu, yani mdomo unafanya fanya hivi mpaka atafute mahali pa kwenda kufanya, mpaka afanye fanye hivi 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 hivi, atatafuta vocha ataweka. Ehe, shoga yangu nikwambie, huwezi kutulia wewe, huwezi kutulia. Wewe una shida, una shida. Mkinuna nuneni, mkicheka chekeni, lakini una shida, una shida. Maneno ya kuambiwa sio yote yanatoka kwenye ulimi wa ukweli. Mengine yanatoka kwenye ulimi wa uongo. Chukulia mfano mke wa Potifa. Nani angeamini mke wa ofisa, mke wa ofisa, mke wa ofisa, cheo cha juu, akija hapa kanisani ni mke wa ofisa, Nani angeweza kufikiri mke wa Potifa kwa cheo cha mume wake na hadhi yake angeweza kumsingizia shamba boy? Nani angeweza kuamini? Anamsingizia shamba boy, anasema ametuletea Mwebrania huyu anayetudhihaki, amekuja hapa kunidhihaki, ameweka maneno ya uongo ya uongo ya uongo ya uongo. Na bahati mbaya yule baba alivyokimbia, yule kijana kaacha nguo yake, akatumia nguo kama ushahidi wa uongo. Potifa alipomwangalia mke wake hakudhani kwamba mke wake anaweza kusema uongo. Nakwambia usidanganyike, hata mke wako angekuwa mrembo namna gani, dhambi haina mke, dhambi haina mume, dhambi haina urembo, dhambi haina uchungaji. Yoyote anaweza kuwa na ulimi wa uongo, yoyote. Kwa hiyo Potifa hakutaka hata kubalance story, kusema okay, ngoja nimuite na huyu shamba boy nimuulize. Yeye aliamini tu kwamba mke wake kasema kweli, kumbe maneno yalitoka kwenye ulimi wa uongo. Na kilichotokea ni nini? Yusufu alienda jela bila hatia yoyote kwa sababu ya ulimi wa uongo. Lakini angalia pia maneno yanayotoka kwenye kinywa chako kwenda kwa watu wengine. Ni maneno ya kweli au yanatoka kwenye ulimi wa uongo? Maneno unayomwambia mmeo, maneno unayomwambia jirani yako, maneno unayomwambia marafiki zako, yanatoka kwenye ulimi gani? Sasa niende kwa haraka haraka nikutajie tu kwa kifupi hapa aina za uongo, aina za uongo ili ujue we uko wapi. Kaa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Aina za uongo. Wa kwanza nitakuchanganyia lugha, utanisamee. Ya kwanza ni fabrication. Nikikupa maelezo utaelewa. Fabrication. You fabricate things. Hapa aina hii ya uongo, mtu anatunga from nowhere, yani anatunga tu, anatunga tu. Yani anatunga, limemjia tu, ana fabricate. Kaamua kumzushia mchungaji, anatunga liuongo tu hilo. Mimi kuna mtu kashawahi kuniambia, anaambia mimi nimemtapeli milioni 4 kanisa hili hili hapa hapa milioni 4. Hivi wanangu mkiniangalia mimi ni mtu wa kumtapeli mtu milioni 4 kweli? Mkiniangalia? Au ndio hivi suti haisemi? Suti haisemi, si ndio? Lakini hapa milioni 4 za mchungaji kanitapeli milioni 4. Amefabricate tu. Yaani katumia vigezo gani hata sielewi. Ukiuliza hata sielewi. Yaani hivyo. Na anaongea kwa ujasiri wote. Pepo la uongo likishakaa hapa kwenye kinywa, unaweza kusema chochote kwa mtu yoyote. Hiyo ni aina ya uongo. Yaani hutafuti cha kutunga. Yaani yale ya kutunga unayo tayari. Kwa hiyo unayafyatua tu, unayafyatua tu, unayafyatua tu, una fabricate. Lakini aina ya pili ni exaggeration. Exaggeration. Yaani wewe ni mama wa kunogesha mambo au ni baba wa kunogesha story. Inawezekana unachosema ni cha kweli, lakini lazima uongezee ongezee vitu vitu pale. Uongezee vitu vitu pale. Mlifunga siku ngapi? Mmefunga siku 5. Tumefunga jua siku 12. Wewe, huo uongo wa nini? Si mlifunga siku 5, yani kwa nini uongezee siku 12 ili muonekane kitu gani? Si useme ukweli? Yaani unaeleza story ni ya kweli, ila lazima uongezee ongezee vichembe. Wewe ni muongo, bila chenga, sipepesi macho wala simung'unyi maneno. Wewe ni nani? Ni una ulimi wa uongo. Acha kuongeza ongeza mambo, acha kunogesha story. Sema kilicho cha kweli. Sema kilicho cha kweli. Yesu anasema ndiyo ndiyo, sio sio. Yanayoongezeka yote yanatoka kwa yule baba wa uongo. Kwa nini unogeshe? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kunogesha nogesha mambo. Huo ni uongo. Ni uongo. Ni uongo. Unanogesha ili iwe nini? Ili iwe nini? Hizi nywele unaona shoga yangu, hizi nywele 38,000 ili uonekane ni matawi sana, wakati ni 12,000 tu na nini uko hizi 38,000. Unataka usuke peke yako, wenzako wasiende kusuka. Wewe ni muongo, sema ukweli. Hata ukisema ni 5,000 bado utaonekana matawi tu. Unadanganya danganya ni nini?
Kitambaa umenunua pale mita 1500, unajua wenzako waendagi Kariakoo, hii mita 8000 hii, unanogesha nogesha tu. Wewe una ulimi wa uongo na utaenda mbinguni. La tatu ni rumor mongering, kusambaza habari zisizo za ukweli, rumor mongering, kuhusu mtu hasa usiyempenda au kuhusu kitu au jambo usilolijua. Unasambaza sambaza tu, huna ukweli nalo, hulijui, yani unasambaza sambaza tu, we ni muongo. Unajua haya maisha tunapita sote. Mimi siku moja iliniuma sana, na kuanzia hapo nikaanza kuchukia mambo haya. Nimesikia sikia kwa mtu tu anazungumza, dada fulani, yule azai yule, yule azai, na mimi nikalishika. Wale wanasema sasa, yule azai yule, yule azai, yule dada akaja akazaa. Yalitushuka namna hii, nikasema Mungu wangu, nimekuwa na shadadia tu uongo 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 uongo. Nililia kwa uchungu, ulimi wa uongo. Unazusha zusha mambo huna uhakika nayo, umesikia sikia unasema sema tu, acha acha acha. Wewe uliingia kwenye kizazi chake mpaka unajua azai, uliingia? Uliingia? Najiuliza na mimi, uliingia? Wewe uliingia, wewe uliingia kwenye kizazi chake. Maana na mimi nilishiriki kueleza na yule azai, yule azai. Nilikoma na Mungu alinikomesha. Ni muoga sana sasa hivi. Muoga mno, naambia Mungu nisaidie. Rumor mongering. Vitu huna uhakika navyo, umetoa, una uhakika navyo. Ulimi wa uongo. Aiwaambia, unamwambia sawa, mimi sijui lakini Bwana asifiwe. Hata kuongea usiongee, mwambie umemaliza, mtu wa Mungu. Umemaliza. Bwana asifiwe sana. Uongo wa kukana, uongo wa kukana. Kukana, mtu anakukana kama vile, yani mfano mzuri ni Petro. Usiwote mnajua hii story. Hivi Petro alivyokuwa anatembea, anaishi na Yesu vile, Petro ni wa kusema hamjui Yesu kweli? Jamani, hamjui Yesu Petro? Hebu nisaidieni jamani. Petro ni wa kusema kweli hamjui Yesu? Wewe Dorcas ni wa kusema unijui mimi kweli mwanangu wewe? Wewe huyo mchungaji, huyo mimi, wewe ni wa kusema unijui mimi kweli? Mushi, wewe ni wa kusema unijui mimi? Lakini pepo likikaa kwenye ulimi hapa inawezekana. Nakwambia inawezekana. Kwa sababu sio wewe tena. Sasa mchungaji mimi wa kwao yule mimi hata mimi kwanza naendaga tu, sisaligi hilo kanisa. Sisaligi hilo kanisa. Sasa nikawa najiuliza kama Petro aliweza kukataa kwamba hamjui Yesu. Hivi Petro akikwambia nikopesha shilingi 50,000. Petro akikwambia nikopesha shilingi 50,000, si anaweza kukwambia ulinipa lini? Ulinipa saa ngapi? Anaweza, kwa sababu kama amemkana Yesu, huyu mtu akopesheki, huyu akopesheki. Nakwambia hakopesheki. Mzee Nyeka, hakopesheki huyu. Kama amemkana Yesu, hakopesheki. Anaweza akakukana nje peupe kwamba wewe bwana hukunipa hiyo pesa. Niliwahi kuambia hapa mtu aliyopewa milioni 3 na dada akamwambia ulinipa wapi? 3M ulinipa wapi? Afadhali hata angemwambia nilikurudishia labda ulisahau. Lakini yote ni uongo tu. Hamna cha afadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya ulimi wa uongo. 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 Ulimi wa uongo una madhara. Usichukulie poa. Madhara ya kwanza yako katika nafsi. Mithali 14:25 yako katika nafsi, kwa anayesema uongo na kwa anayeambiwa uongo, yote kuna madhara. Anasema shahidi wa kweli huponya nafsi, Mithali 14:25. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu. Maana yake shahidi wa uongo analeta uharibifu katika nafsi za watu. Kwa hiyo unaweza ukaona uongo unaharibu nafsi, kitu cha kwanza. Na kwenye nafsi, nisikilize kwa makini, isikupite hiyo. Kwenye nafsi kuna mawazo, namna unavyowaza. Kwenye nafsi kuna maamuzi, namna unavyoamua. Na kwenye nafsi kuna hisia. Kwa hiyo mawazo yako yanakuwa uongo, yameharibiwa. Maamuzi yako yanakuwa ni ya uongo, yameharibiwa. Na hisia zako zinakuwa ni za uongo. Nitakupa mifano, labda nikutolea kuona mifano. Kwa mfano, hisia ni kitu ambacho kinahusika na mambo ya kupenda au kuchukia kitu. Sasa uongo unapokutawala unaharibu nafsi yako kwenye eneo la hisia. Utapenda vitu visivyotakiwa kupendwa, na utachukia vitu ambavyo havitakiwi kuchukiwa. Vitu ambavyo unatakiwa kuvipenda wewe utavichukia, na vile unavyotakiwa kuvichukia wewe utavipenda. Kwa mfano, unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Filamu na neno la Mungu. Unapenda filamu kuliko neno la Mungu, wakati ulitakiwa upende neno la Mungu zaidi kuliko filamu. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Neno la Mungu likihubiriwa tu zaidi ya dakika 45, shida. Yaani tayari ushakunja na kila kitu, ushaweka na hivi, unataka kuondoka, sijui na nini. Dakika 45 tu huyu kashazidisha sana, na manunguniko na makelele rohoni. Husemi kwenye moyo, lakini rohoni. Njoo filamu. Masaa mawili umegeuza huku, wala usikii tena, umegeuza huku, masaa mawili. Unapenda sana visivyotakiwa kupendwa na unachukia visivyotakiwa kuchukiwa. Kwa sababu gani? Eneo la hisia limewekewa udanganyifu, limewekewa uongo na udanganyifu, ili upende vitu ambavyo havina msaada kwako na uchukie vitu ambavyo vyenye msaada kwako. Ndio maana tumeuliza hapa, wangapi wamesoma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ambayo tumeanza na tuliitangaza hapa kwenye Bible study? Hakuna, ni mtu mmoja tu. Kwa sababu gani? Nafsi zetu kwenye eneo la hisia kuna udanganyifu. Tunapenda vitu ambavyo havina msaada kwetu na tunachukia vitu ambavyo vyenye msaada. Njoo kwenye maamuzi. Maamuzi ya mtu mwenye roho ya udanganyifu yote ni udanganyifu, yote ni udanganyifu. Nakupa mfano. Kwenye eneo la nafsi, kwenye nafsi, eneo la maamuzi kunatakiwa kuwe na kweli ya Mungu inayokuongoza. Lakini cha bahati mbaya sana kuna udanganyifu mwingi na uongo umekaa kule. Unagombana na mme wako, umetofautiana, ni vitu vya kawaida. Kinachokuja kwenye maamuzi, naondoka naenda kwetu, ni maamuzi ya udanganyifu, sio maamuzi ya kweli. Right? Ni maamuzi ya nini? Ya udanganyifu. Maamuzi ya kweli ya Mungu yangekuonyesha kweli ya Mungu namna ya kufanya pale, lakini sio kuondoka kwenda kwenu. Umetofautiana na wenzako kanisani, maamuzi ya udanganyifu na uongo, na achana na hili kanisa, na achana na hili kanisa, na ukienda huko kwingine utaachana na hili, utakwenda, na ukienda huko kwingine, ni kwa sababu unaoperate kupitia roho ya uongo. Kwa hiyo hisia zako ni uongo, maamuzi yako yanakuwa influence na uongo, na mawazo yako unayowaza ni uongo. Kwa hiyo unachozalisha ni uongo. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiyo kweli, mtaifahamu kweli, nanyi hiyo kweli itawaweka huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, kwenye fikra zenu, kwenye maamuzi yenu, kwenye hisia zenu, mtakuwa huru. Haya ni mafundisho ya ndani sana. Mungu akupe kuelewa. Yaani ni ya ndani mno. Mungu akupe kuelewa. Na ukipenya Mimi nakwambia uko vizuri. Mungu akikupa kutoboa hapo, kila unapotaka kufanya maamuzi unamwambia Yesu, shika eneo langu la hisia, eneo langu la nafsi katika eneo la maamuzi. Ninachotaka kuamua kinaenda sawasawa na mapenzi yako. Nipe neno, nifunulie kweli yako kabla sijaamua, ili nitakachoamua kisimnufaishe Ibilisi, lakini kikunufaishe wewe Mungu uliye hai. Yakija mawazo tu unayachuja kwenye neno la Mungu kwamba hivi ninavyowaza ni sawa, kwa sababu Biblia inasema lile joka limetupwa chini, liwadanganyayo ulimwengu mzima. Kwa hiyo litakudanganya unavyofikiri, litakudanganya unavyoamua, litakudanganya unavyohisi, litakudanganya, litakupa influence ya uongo. Ndio maana nimekuambia Yesu yuko kwenye operation, sio ya kukemea mapepo, toka toka. Hivi tunavyoongea hivi yanakimbia. Yanakimbia, hujawahi kuona. Na kila utakapokuwa unataka kusema uongo utashangaa nguvu za Mungu zitakujilia. Nguvu za Mungu zitakujilia na utachukia swala zima la uongo. Na ningekuwa mimi ndio wewe, haya ndio yangekuwa maombi yangu siku zote, kwamba Mungu, nakataa mapepo ya uongo kwenye kinywa changu, nakataa roho ya uongo, nakataa, najivika roho ya kweli, roho ya kweli, roho ya kweli. Kwa hiyo chukulia mfano sasa, nikupe sasa mfano. Angalia mfano wa Hawa. Hawa aliletewa uongo na shetani. Ule uongo alipoupokea ukaenda ukaharibu nafsi yake. Maana yake uliharibu maeneo hayo yote matatu. Uliharibu uwezo wa kufikiri kwake, uliharibu uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana akaamua kuchuma tunda ambalo aliambiwa asichume, kwa sababu uwezo wake wa kimaamuzi uliharibiwa na roho ya uongo, roho ya udanganyifu. Alafu roho ya uongo na udanganyifu ikapofusha fikra, ikamfanya asijue tena neno la Mungu. Uko kanisani unasema, mbona mimi sielewi, kila kinachohubiriwa sielewi. Jikague, inawezekana roho ya uongo imekuvaa. Ndio maana kwamba imepofusha fikra, kule ndani kuna giza, kwa sababu moja kati ya kazi ya roho za uongo ni kukufanya usielewe neno la Kristo. Chukua hiyo. Moja kati ya kazi ya roho za uongo ni kukufanya usielewe neno la Kristo. Linahubiriwa sawa, umekaa lakini huelewi. Ndicho alichofanyiwa Eva. Aliondolewa ufahamu wa kuelewa kile Mungu alichomueleza. Kwa hiyo kila akikisikiliza haelewi kitu, na ndio wengi wetu leo hii makanisani, roho ya uongo na udanganyifu imefunika nafsi namna hii. Mchungaji anakazana, mchungaji hakuna kitu. Ndio maana watoto wangu, maombi ya leo yamenifurahisha sana, mpaka nimesikia rohoni kwamba tunapenya namna hii. Nimemuona kila mtu alikuwa yuko serious. Yale ndiyo maombi ya kufungua utu wetu wa ndani na kumwambia Bwana, nakataa roho ya uongo inayoleta giza ndani yangu, nahitaji roho ya kweli inayoweza kunifunulia utu wako. Nikaona kila mmoja anaomba namna hii. Ulimwengu wa roho ulikuwa umetaharuki. Glory be to God. Huko ndiko tunakotakiwa tuelekee, watoto wangu, na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia Anania na Safira, yeye ndiyo aliyosema uongo. Hawa aliletewa uongo kama wewe unavyoletewa na jirani yako na nani, alafu unakuchafua huo uongo. Anania na Safira, uongo ulitoka ndani yao, ulijazwa ndani, alafu akautoa namna hii. Ule uongo uliua nafsi yake kutokea ndani. Kwa hiyo kama una roho ya uongo, ujue kitu inachofanya ndani yako ni kuua nafsi yako katika eneo la maamuzi, kuua nafsi yako katika eneo la mawazo. Yaani wewe hutakaaga uwaze kama Mungu anavyowaza, hakuna. Wewe utawaza ubaya. Ndio maana Yesu anawauliza wale, kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Walishatawaliwa na roho ya uongo. Kwa hiyo kila wanachowaza ni udanganyifu, kila wanachoamua ni udanganyifu, kila wanachohisi ni udanganyifu. Ndio maana Anania na Safira hawakuweza kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Mpaka Petro anashangaa, imekuwaje mpaka mnamwambia uongo Roho Mtakatifu kweli? Imekuwaje? Maanake nafsi zilishakufa. Mtu Muongo, yani nafsi imekufa kwenye kufikiri, kwenye kuamua, mpaka kwenye hisia. Haisi tena kwamba anafanya kitu kibaya. Haisi tena. Haisi tena. Lakini jambo la mwisho, uongo unazuia watu wasimwamini mtu na kupokea kile alichobeba ili wao wasinufaike. Uongo unawazuia watu wasimwamini mtu na kupokea kile ambacho mtu huyo amebeba au amebebeshwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine. Nitakutolea mfano. Nitakutolea mfano tu wa Yesu. Mungu alimbebesha Yesu roho ya nguvu na uweza kwa ajili yetu wanadamu tunufaike naye, tunufaike naye. Lakini watu wenye roho ya uongo walisema uongo ili watu wasimwamini Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo wasipomwamini hawataweza kupokea kile ambacho Yesu amebebeshwa na Mungu kwa ajili yao. Unaona shetani alivyo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake mapema, akaambia watu watawanenea mambo mabaya kwa uongo. Watu wanaweza wakakunenea mambo mabaya, lakini ni ya kweli. Umefanya mabaya, wanakunenea sawa, lakini ni ya kweli. Ila Yesu anasema watu watawanenea mambo mabaya kwenye Mathayo sura ya 5 kwa uongo, kwa sababu ya jina langu mimi, lakini furahini kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa nini wawanenee uongo? Kwa nini watunenee uongo? Ni kwa sababu wanataka kuwazuia wengine wasituamini katika kile ambacho Mungu ametupa, ili wakikipokea watafunguliwa. Kwa hiyo wananena mambo ya uongo kuwazuia watu wasipokee kile ambacho Mungu ametubebesha sisi. Ndio maana watasema kanisa hilo, kanisa hilo, kanisa hilo, si nini, mchungaji nini hivyo, watasema ya uongo. Yesu anasema furahini, furahini. Hasemi mwende mkajisafishe mpambano. Anasema nini? Furahini. Kweli siku zote huwa inajitengaga na uongo, huwa inajitengaga na uongo. Ndiyo maana watu hivi sasa ulimwenguni wanaipinga kweli kwa uongo. Lakini sisi watoto wa Mungu tumeshindwa kuupinga uongo kwa kweli. Tunabaki tunalalamika tu. Wanafanya uongo, wanafanya, tunalalamika tu. Lakini wenzetu wana akili, wanaipinga kweli kwa uongo na wanaendelea. Wanaendelea. Lakini sisi tunaifahamu kweli, alafu hatuisemi kweli. Tunatakiwa tupinge uongo kwa kuinena kweli ya Mungu. Glory be to God. Ndio maana nadiriki kusema kama Yesu, kwa sababu ya haya nalizaliwa na kwa sababu ya haya nalikuja ulimwenguni ili kuishuhudia kweli. Ndio maana nawaambia watoto wangu, tutainena kweli ya Mungu, tutashuhudia ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo mchana, asubuhi, jioni. Ndio maana nataka nikwambie, mahubiri unayohubiriwa hapa, nenda kamhubirie mtu mwingine. Usipofanya hivyo, wewe utakuwa Farisayo. Kila siku unakuja unashibishwa, unashibishwa, huendi kutoa mahali popote. Faida iko wapi sasa? Yale unayohubiriwa, hubiria mtu mwingine, mpe na mtu mwingine, ili uweze kukua, uweze kuimarika. Tuitangaze kweli ya Mungu, maana kwa sababu ya hayo tulizaliwa na kuletwa ulimwenguni. Mimi nashangaa nilipokuwa nasoma maneno haya, nilishangaa nikaingia kwenye toba sana. Nikamwambia Mungu, tunasherehekea sana birthday zetu, lakini tungekuwa tunatafakari tumefanya nini kwenye kipindi cha huo mwaka. Nasherehekea ndio mwaka wangu wa kuzaliwa. Yesu anasema nilizaliwa kwa ajili ya haya, wewe ulizaliwa kwa ajili ya yapi? Tena kwenye hiyo birthday ndio unaweka na mapombe na nini na nini. Hiyo ni shukrani gani mbele za Mungu aliye hai? Tulizaliwa kwa ajili ya haya. Haya yapi? Kuishuhudia kweli ya Mungu. Glory be to God. Watoto wangu, lazima tuchukie yale ambayo Mungu anayachukia. Ulimi wa uongo umeleta taharuki katikati ya jamii. Ulimi wa uongo umevunja ndoa. Ulimi wa uongo umefarakanisha marafiki. Ulimi wa uongo Umeharibu huduma. Ulimi wa uongo umesambaratisha kanisa. Ulimi wa uongo umewatenganisha watu na Mungu. Kataa ulimi wa uongo, kwa sababu si kitu ambacho Mungu wetu anakipenda. Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Yeye ni mfalme wa kweli. Yeye ni baba wa kweli. Oh, kupitia kweli yake tunatakaswa, kupitia kweli yake tunaongozwa, kupitia kweli yake tunawekwa huru. Huwezi kutakaswa na maneno yako, tutatakaswa na kweli ya Mungu aliye hai. Ndio maana anasema Baba, oh, uwape kuijua, uwape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Glory be to God. Shauku yako iwe ni kuifahamu kweli. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Roho Mtakatifu, wewe ni Roho wa kweli, umekuja ili kutufunulia kweli yote. Uongo unatoka wapi, Roho Mtakatifu? Oh, wewe ni rafiki yangu, saidia ulimi wangu, safisha kwa kaa la moto, safisha kwa kaa la moto. Nahitaji kuwa mtu wa kweli, nahitaji kuwa mtumishi wa kweli, nahitaji kuwa mwanamama asemaye kweli, nahitaji kuwa kijana niliyobeba kweli ya Mungu, nahitaji kweli, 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 kweli. Usiape uongo, mtimizie Bwana nyapo zako. Ukisema kweli na iwe kweli, ukisema hapana ndio hapana. Watu wakuelewe hivyo. Usiwe kama kinyonga unayegeuka geuka namna hii. Shetani anaweza akakuvisha roho ya kinyonga kwenye nafsi yako. Ukikaa hivi unaonekana hivi, ukigeuka hivi unaonekana hivi, hamna kweli ndani yako. Oh, mchana huu leo tunakataa roho ya kinyonga kwenye nafsi zetu, roho ya kubadilika badilika. Tunahitaji roho ya kweli katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Oh, ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako, ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako. Nahitaji kumuona mtu mwenye hasira na roho ya uongo na ulimi wa uongo. Sogea hapa mbele kwa miguu yako, mlilie Mungu aliye hai, mlilie Mungu aliye hai, mwambie Baba, wewe asili yako ni ya kweli. Uongo sio asili yetu, uongo ni wa yule shetani, baba wa uongo. Sogea hapa mbele kwenye madhabahu ya Bwana. Oh, ukipeleka mikono yako mbele za Bwana, ukimimina moyo wako mbele za Bwana, ukifungua kinywa chako na kumwambia Bwana niangalie tena, na kumwambia Bwana niguse, na kumwambia Bwana nitakase, na kumwambia Bwana nakuhitaji. Oh, nahitaji mtu anayeweza kunyenyekea mbele za Bwana. Glory be to God. Yes. Haujaja kumshangaa mtu hapa. Hapa unalia na Mungu wako, unalia na Mungu wako. Jipeleke mwenyewe msalabani, jipeleke mwenyewe msalabani, jipeleke mwenyewe msalabani. Ninaona malaika wa Bwana yuko tayari, malaika wa Bwana yuko tayari kushughulika vile vinywa vyote vinavyonena sumu ya uongo na kuchonganisha ndugu. Ah, Jesus.
Kunena kwangu, nataka nifanane nawe Yesu, kunena
Funika macho yako.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, kunena kwangu, maneno yanayotoka katika kinywa changu, nataka
Nataka
nifanane nawe Yesu, maneno yangu,
maneno ya
maneno yangu,
Endelea kumwadhimisha yeye.
nataka nifanane nawe Yesu, maneno yangu
Twende tukakatae hayo mambo saba yanayomchukiza Bwana, hivyo vitu saba ambavyo vinavyomchukiza Bwana: macho ya uongo, miguu mepesi kukimbilia dhambi. Twende tukakatae, tukavua hayo mavazi ya kipepo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kila vazi ambalo